It is the high time that we need a strong and a bold young leader who can represent the people of Thika, not only in these streets or even in the funerals, even in the assembly. Lazima tuulize governor, this financial year ulipewa pesa na hii na hii, na tumemaliza one financial year. What have you done with that money? Vijana wetu, especially the young people, wengi sana tunaonanga ya kwamba huwa wanapiga kelele huko social media. This is the right time. Ile kelele ambayo huwa una express huko kwa social media, it is the high, I mean it is the high time ukuja sasa you express it in a way, in a democratic way. Ukuja mambo ya hawkers, that one I promise them that we are going to come with a win-win formula. So venye labda I can encourage the people, angalia mtu mwenye, a person who can work for you and a person who has education.
Welcome to Countdown 2022. My name is Juliet Muthoni and this is 3T TV Thika Town Today. And today we are coming to you on location. Tulikuwa katika pilka pilka zetu when we bumped into a gentleman who is vying for the Thika Township Ward MCA seat, and he's going to tell us why, who he is, and what he has in store for us. He has a very interesting story because he has a hustle that he has been at it for a while and it has been providing for him. When I was having a conversation with him, he told me it helped him pay his campus fees. So he's going to tell us more about it. Don't forget to subscribe and give us a thumbs up, which is at the bottom of your screen. Karibu sana, habari ya leo?
Nzuri sana.
Tumebahatika kukupata leo tukiwa katika pilka pilka zetu.
Asante sana.
Tueleze wewe ni nani na unafanya nini?
Kwa majina naitwa Mr. Njoroge Wanja ama Wanjugu, kwa mtaani wananiita Wanjugu, na mimi ni mfanyabiashara.
Yes. Wanjugu.
Kwa kizungu tunasema we are mobile entrepreneurs, we are not hawkers.
So Wanjugu anafanya kazi gani?
So Wanjugu wanauza njugu huku mtaani, na pia Wanjugu is a community leader, a youth leader ambao hufanya kazi na vijana wa hapa Thika ili kuhakikisha kwamba tumebadilisha maisha ya vijana na kuyainua. Pia I'm a teacher by profession, I'm a mathematics and business studies teacher. Na also I'm also a political commentator, a strategist, and also a CPA 2 holder.
Wow, you are a teacher.
I'm a teacher by profession.
Ulisomea wapi?
Nisomea Moi University huko Eldoret na nime graduate last year on December, na kwa hivyo I'm a fresh graduate.
Wow.
Thank you.
That is refreshing to hear.
Thank you.
Sasa hebu tuambie kwanza kuhusu hii kazi yako ya njugu. Umeuza njugu for how long?
Hii kazi ya njugu nimeng'ang'ana nayo, it's now the fourth year since nilianza 2017 na haijanipeleka vibaya kwa sababu as you can see ndio huwa inanilipia bill na kila kitu nimesoma nayo, part of my school fees ambayo nilisoma nayo campus nilisoma ama nililipa kupitia ama kutumia njugu. Yeah, so imenisukuma vizuri, so far so good. I can't complain. Si ile ati naenda kutafuta kazi ati nashinda nikisema job unemployment. So imenisaidia sana ku avoid the idleness. Yeah.
You said you're a mobile entrepreneur.
Mobile entrepreneur.
Wasikuite hawker.
Si hawker. Sahi tume upgrade. Yeah.
So tell me, unavie for Thika MCA Township Ward?
Na vie for Thika Township Ward coming year, next year 2022. And I'm ready to work for the people of Thika.
You are.
Yeah.
Why do you want to vie for that seat?
I believe that since the functions of the government were devolved, tumeona kwamba Thika Township imekuwa nyuma. The issue of health, the issue of young people, the issue of our feeder roads, they have been in a pathetic state. So I believe that round hii tunataka kiongozi ambaye atakuwa anaenda kwa bunge kufanya representation, kufanya lobbying, kufanya oversight na pia kufanya legislature. So I believe that tunahitaji kuwa na sheria ambazo zitahakikisha ya kwamba wale viongozi ambao tuko nao wana push agenda za Thika kupeleka huko kwa bunge. Kwanza, for example, for the last 3 years ama I mean for the last 8 years, tumekuwa na devolution katika kaunti yetu.
Sijaisikia ya kwamba ati kuna kiongozi ambaye ametoka Thika amepeleka issue ambazo zinatu affect hapa Thika kwa assembly. Tunapata ya kwamba viongozi wetu wanakuja wanapiga kelele huko kwa streets, kwa mazishi, alafu ikifika ni huko kwa bunge wananyamaza. So I believe that it is the high time that we need a strong and a bold young leader who can represent the people of Thika, not only in these streets or even in the funerals, even in the assembly. So I believe that tukiwa na kiongozi ambaye ataweza kurepresent watu kwa assembly, tunaweza peleka maneno kama ya health, tuhakikishe ya kwamba Thika tumeongeza at least two or three level 3 hospitals, tutoe ama tupunguze congestion ambayo we experience in level 5 and Thika level 3 there, so that at least we can have what we call the universal or health care to all people, to all the residents of Thika. Na pia vijana wetu unaona ya kwamba hawana kazi wengi, they don't have even the knowledge or skills. We need to impart knowledge and skills inside our young people. Hawa watu wetu ni opportunities huwa wanakosa. Sai tukiexpand the polytechnics we have, example in Karibaribi and another one in Athena, tuwapatie opportunities ambazo watakuwa wanaenda wanasoma mambo ya kama ni welding, maneno ya salon, maneno ya vinyozi, maneno ya kutengeneza simu. Alafu wakimaliza hizo courses tunawapatia startup capital. Mi najua vijana wetu wanaweza jijenga. Nimekuwa na nikiengage vijana nikiuza tu njugu hapa na una feel ama wanakwambia kwamba wao wakiweza patiwa chance wanaweza jiendeleza kimaisha, si watu wa kutegemea ama watu wa ombaomba, ni chance huwa wanakosa ama mtu wa kuwapatia. So I believe vijana wetu tukiweza washikilia vizuri, then we can take them to another level in terms of how they will do their things, and therefore we shall reduce the cases of insecurity in Thika. Tunaweza penda pia kuleta kama a carpet field here. Tumeona ya kwamba imehappen ni Gikambura in Kikuyu constituency. Hapa Ruiru pia we have a carpet field. Pia I believe that in Thika Township tunaweza leta a carpet field ili tuweze kuinua ama tuweze kukuza talanta za vijana wetu ambao wanapenda mpira. Na pia kama county tunaweza come up with industries and factories to process the goods that we grow in Kiambu. For example, ukienda hapa Gatundu North kuna mananasi ambayo huwa tunapata ya kwamba huwa inaenda kuprocessiwa kaunti zingine. I believe that in Kiambu we can set up a plant, a processing plant to process our products from those side, the agricultural areas of Kiambu, of Kiambu sub county, of Kikuyu and the rest areas, ndio pia tuweze kuweka nafasi za vijana ama nafasi za kazi kwa vijana wetu na pia wamama wetu. Na pia the issue of bursary, we need to allocate or to increase the allocation of bursary funds from the current 100 million to 300 million. Tunapata ya kwamba wale ambao wanafaidika na bursary kaunti yetu ya Kiambu, unapata wanapewa 2000, 3000, which is not worth to give even a student. So ili tutilie maana ya ama maneno ya masomo Kiambu, we need to increase the allocation of bursary funds in Kiambu. Na hiyo haiwezi letwa na hawa viongozi naona wanatangatanga huku hapa na pale kwa mazishi. Hiyo si issue ya kuleta huku kwa wananchi. Hii ni issue ya kupeleka kwa bunge, useme ya kwamba tunataka kuongeza pesa za masomo ambazo huwa tunapokea kama wananchi. Ndio at least tuhakikishe ya kwamba wale watoto wametoka Kiambu ambao wanataka kusoma wanasoma hadi kiwango cha juu, ili pia in future we will not have I mean tukuwe na viongozi wengi ambao wanaweza tuongoza. Tunaweza kuwa pia na mainjinia, tunaweza kuwa pia na madaktari ama walimu katika kaunti yetu ya Kiambu. Na pia mambo ya ECDs, najua ukizunguka hapa Thika utapata ya kwamba hakuna the state of our ECDs in primary schools, it is in pathetic state. So tumekosa kiongozi ambaye atakuwa ana push hizi ECD zetu ziwekwe in a good environment such that tukisomesha huyu mtoto kutoka ECD ndio tumpeleke in a primary school, utapata ya kwamba there is what we call a gap, educational gap. Yule mtoto ambaye tunapeleka in a primary school ni mtoto ambaye tunaweza sema hajaiva. So I believe that tunahitaji kiongozi ambaye atakuwa anatilia mkazo maneno ya education so that to ensure wale watoto ambao tuna transit from na ECD to primary school ni watoto ambao watakuwa in quotes wameiva.
Na pia maneno ya markets, ukiangalia Thika Township hakuna market hata moja. I think we need a leader who can lobby for a market in Thika so that we can have a market whereby the products from either Karibaribi or even the areas around Thika, like Gatukuyu and Mang'u, wenye wana have the agricultural products, wanaweza pata mahali pa kuziuzia. By then we shall have created a lot of job opportunities for our young people. Then issue ingine, ukiingia hapa kama hapa Ngoingwa ama Kiandutu, kuna shida ya maji sana, especially even the rainy seasons. Tunapata ya kwamba kuna uhaba wa maji, watu wana complain. There is no way we can have a river, a big river near 500 meters away, and then bado tuna complain maneno ya maji. So what we'll do, and I promise the Thikarians, nikishaingia hapo in the next maybe financial year, lazima tutenge pesa ambazo tutakuwa tunaongeza the pumping machines so that ili uhaba wa maji we address it once for all and amicably. Alafu hiyo issue ingine ni issue ya barabara. Ukiingia hizi vitongoji zetu, the Kiandutu, Karibaribi, Ngoingwa, tunapata ya kwamba barabara zetu zimekaa for years hazijatengenezwa. There is a what we call the infrastructural gap. Lakini mi najua nikiingia hapo, kazi yangu ya oversight na legislature, lazima tuulize governor, this financial year ulipewa pesa na hii na hii, na tumemaliza one financial year, what have you done with that money? Kama si hivyo, lazima tumuulize maswali ya kwamba hii pesa inaenda wapi, so that we can reduce or we can have a zero cases of public funds embezzlement.
Tell me something. Have you ever been involved in leadership, community leadership at any level, maybe shule?
Uongozi nilianza mapema high school hapa Broadway, nilikuwa prefect na Nilisomea Broadway secondary, primary nilisomea Garissa Road Primary School na Mugumoini.
Ulisomea Broadway? Na primary?
So I'm a Thikarian by birth.
Ukaenda Broadway.
Nikaenda Broadway, alafu nikaenda Moi University. So Moi University, I was a student leader. I was a secretary and chairman of Kiambu Moi University Students Association. And those people, they can testify I did good work for them. Wakati huo nilikuwa nasoma huko ama nikiwa their leader, hawakuwa wanakosa bursary. So nilikuwa nazunguka every constituency in Thika, I mean Kiambu County, tunaongea na office of the CDFs we have in Kiambu County na pesa wanafunzi wanapata. So mambo ya kulobby, mambo ya kutafuta, mimi nataka kuhakikishia wana Thika hiyo kazi tutaiweza vizuri na tutaifanya vizuri. Yeah.
Sasa hapa town, Thika Town CBD, kuna issue ya hawkers. Pia kuna issue ya parking. How do you plan to address that?
So mambo ya hawkers, that one I promise them that we are going to come with a win-win formula. So ndio tuhakikishe ya kwamba hawa watu ambao wako na biashara wanapata haki yao. Then we should not ignore the sector of hawking or the hawkers, because hawkers helps us to create more job opportunities. So hakuna vile tunaweza ondoa hawkers na ihali the education system is releasing hundreds of thousands of students na in the market, ilhali we are not creating those job opportunities, eh? So I believe that hawking sector is one of the sector that we can use to create more jobs. So ile tutafanya, we can come up with maybe a 6 to 6 formula kuhakikisha kwamba hawkers wakiingia 6 in the evening, wanatoka 6 in the morning, alafu wanaondokea hawa watu wa maduka. Ndio pia we cannot ignore the business owners because those are the ones that fund the county. So pia ndio county iendelee, we need the business owners, na pia ndio nchi iendelee, at least we reduce the cases of insecurity. Pia tunahitaji ya hawkers because ukiondoa huyo hawker hapo mahali anauzia, jioni labda utapata anangoja huyu mtu ambaye ako na biashara vichochoro aanze kusumbuana. So to address that and to come up with an amicable solution, we need to come up with a 50-50 or win-win formula to ensure that we address it. The issue of parking, sasa tunapata ya kwamba Thika kuna magari mengi na parking ni kidogo. What we'll do, kuna county lands ambazo ziko huku ambazo hazijakuwa utilized. What we'll do, shamba ambazo hazifanyiwi kazi, tutaenda tutengeneza parking huko, ndio at least tujaribu ku decongest Thika town, ndio tuone ya kwamba biashara zinaendelea vilivyo. Yeah.
Good. Sasa hapa Thika Town.
Tofauti. By that I mean, kuna watu high end, wale wanaishi kama Section 9, kuna wale watu wanaishi informal settlements kama Kiandutu, kuna watu wa Ngoingwa. So hao watu wote, they all have different needs. How do you plan to make sure that una tackle mambo yao watu wote pamoja?
Hayo maneno yote kwangu ni rahisi sana kwa sababu nimekuwa hawker, nimekuwa nikiuza njugu hapa Kiandutu, nimekuwa nikiuza njugu Ngoingwa na pia Section 9 na pia sometimes Karibaribi. So kwa kila estate ama kijiji najua challenges zake. So kwa sababu, example, nikienda Kiandutu, the issue of sanitation imekuwa challenge huko. Tukienda Ngoingwa, the issue of feeder roads and street lights has been the challenge. Ukienda Athena, there is no street lights there, there is no good roads. So what I'll do during the what you call the discussing the budget, tutakuwa tunaangalia ni which we will arrange our issues according to the priorities. Like now Kiandutu tumekaa miaka 4 hakuna public toilets, ama ziko lakini hakuna, hazijafanywa what we call the rehabilitations, hazijatengenezwa vizuri. So like Kiandutu tukienda kwanza tutengeneze choo ndio at least we create a good environment even for our children. We have been putting our lives of our people who live in Kiandutu in a dangerous state, because unapata ya kwamba kama wakati saa hii kuna msimu wa mvua, maji inatapakaa huko. So the issue of even the what we call sanitation, it has been a very challenge. Alafu tukishamaliza hapo, tukikuja mahali kama Section 9, huko hakuna sewer line. So tutahakikisha ya kwamba tunatenga kiwango cha pesa, kama bunge ikitenga kiwango cha pesa, tunaweka issue ama tunasuluhisha issue ya sewer line huko pia. Alafu pia Ngoingwa, kama ni mambo ya maji, tuhakikishe ya kwamba hao watu, especially wakati kama huu kuna msimu wa mvua, watapata maji angalau at least 3 days in a week, ndio at least pia wao wakati wanafanya biashara zao, kama ni wale wanafanya mambo maneno ya hotel, at least wanafanya their work continuously. Pia tukienda mahali kama Karibaribi, ukienda huko ni darkness, na ndio maana unasikia the issues of cattle rustling zimejaa huko. So what we will do, we can have what we call the community police ama community and police partnership, ili ya kwamba wewe ukiwa na information yote kuhusu the cattle rustling, mnashirikiana na polisi. Kama ni barabara za huko feeder road huko za ndani, tuweke street lights, ndio at least hata mwizi mwenyewe anakuja kuiba ng'ombe huko atakuwa anaonekana. Yeah.
Sawa sawa. Now there's a proposal that has been put forward that aspirants wa political seats lazima mtu awe na degree. Wewe unaona degree ndio inaongoza ama wale hawana degree tunawafungia nje? What's your take on that?
Okay, huwa nasema mambo ya maneno ya uongozi inakuanga in two ways. Inakuanga what we call the leadership, na kwa huku kwa raia na pia kwa maybe kwa assembly. Kwa raia hao waangalii masomo, au ni kama unaweza wafanyia kazi vizuri, lakini tukienda kuko kwa bunge, we have the, I mean, we have legislation, we have representation and oversight. Ukienda huko kwa bunge huko lazima ukuwe umesoma juu maneno ya oversight, lazima ukuwe unafanya vitu kama what we call budgetary, lazima you state how the county funds were used and even the taxation, how you are going to collect the taxes. So hapo lazima unahitaji masomo. So venye labda I can encourage the people, angalia mtu mwenye, a person who can work for you and a person who has education. Na because bado wako, then tuchague wao, then wenye wako na masomo wakiisha, labda tunaweza enda kwenye wana uongozi. Wenye wana uongozi wakiisha, labda tunaweza enda kwa wao wako na masomo. So the issue of education is very good and noble and timely, na naweza sema pia it will even encourage our new ones, because there is no way unaweza kama kiongozi unaenda kuambia watu ya kwamba utawapatia bursary ilhali wewe mwenyewe hujasoma, so you don't know even the importance of education. Na pia hauwezi enda kuencourage mtoto ambaye ako pale class 3 ama form 1 ya kwamba ati atasoma ilhali anaona wewe haukusoma and yet you have made it in life. So I believe that education is paramount as far as leadership is concerned.
And I would wish and encourage our parliament to pass that motion immediately kama inawezekana.
That's great. Sasa tukimalizia, what's your parting shot? Ungetaka kuambia vijana nini?
Kwa sasa kuna mass voters registration ambayo inaendelea. Vijana wetu, especially the young people who have even gone to school, wengi sana tunaonanga ya kwamba huwa wanapiga kelele huko social media. Nataka kuwaambia this is the right time. Ile kelele ambayo huwa una express huko kwa social media, it is the high, I mean it is the high time ukuja sasa you express it in a democratic way. Uchukue kura so that next year wakati unataka kiongozi fulani atoke ama mwingine aingie, you cannot do it through social media. Utafanya kwa njia ya kuvote, ya kuweka kura, na hiyo kura ndio tunataka at least vijana wajiandikisha kwa sasa, ili by next year they will be eligible voters, na ndio wachague viongozi ambao watahakikisha kwamba wanaofanyia maendeleo, wanawaletea maendeleo na ambao watakuwa na address maslahi yao. Na pia the issue of peace, we cannot have a developed country without peace. Peace is ingredient to development and growth of Kenya. Lazima tuhakikishe ya kwamba tunaweka amani nchini Kenya ili tuhakikishe ya kwamba tutapata maendeleo. Bila amani hakutakuwa na maendeleo. Kwa hivyo na ningependa kusihi vijana wenzangu tuendelee kuhubiri amani na tuweke amani ili kesho yetu tusiharibu, kwa sababu naweza jenga Kenya miaka 10, lakini siku ya kuharibu ni siku tu moja. So naweza pia penda kuambia Wakenya wote mahali tulipo, mahali ambapo tunafanyia kazi, pia wenzetu ama pia marafiki wetu waeneze amani na pia wahubiri amani, ndio tusiwe ati ya kwamba wakati wa uchaguzi ikifika ati economy yetu kwanza inakaa at par ama kwanza inasimama. Tunataka wakati tuko na election, maneno yetu ya economy inaendelea, ya uchumi inaendelea, na pia hakuna kitu ambacho kitakuwa kinasimama.
Mimi niko na interest sana kujua kuhusu hii kazi yako ya njugu. Tukimalizia kabisa, who introduced you and why hii kazi ya njugu? For how long have you done it? Kuna mtu pale maybe anadharau, anangoja aanze biashara kubwa ama anashangaa, how do you manage?
Kazi ya njugu si ngumu. Hii kazi nilianza wakati government iliban mambo ya polythene papers. Hapo ndio I came up an idea to kuanzisha njugu. Na kwa sababu shule nilikuwa nazoea, watu walikuwa nazoea kukula hizi njugu za duka, so nikasema let me come with this idea of kupika njugu alafu naekea hapo tukishatoka shule. So I used to have many many friends, especially at my hostel room. So walikuwa wanakuja, napika njugu, tunakula. So siku moja nikaona hawa watu wakiweza kuja alafu nikuwa nawauzia njugu, naweza kuwa at least napata kitu cha kulipa school fees. So idea come there, ikaacha kuwa nawapatia njugu, ikaanza kuwa commercialized. So nilikuwa napika alafu nakuja nikawauzia, venye niliwauzia nao walikuwa wanaenda kueleza wenzao venye napika njugu tamu. So ikakuja ikaanza kuwa business. So nikaona shule imepick, nikakuja nikaanzisha hapa Thika, nikaona inaanza kupick. Alafu wakati tu nilikuwa nauza, nilikuwa na make a lot of friends. So nikaona hii kazi, despite being an income business, pia kumbe naweza pata marafiki. So on the first term of 2018 I made a good money, nikaona imenilipia school fees, nikaona pia it can be able to sustain my education. So nikaenda hivyo mpaka nikamaliza shule. Wakati nimemaliza shule sikutafuta kazi, nikaona hii kazi ambayo nimekuwa nikifanya hata tu niendelee nayo. So naweza penda kuwahimiza vijana, usidharau kazi. Kazi ni kazi. Kazi huwa kidogo aje, hata kama umesoma, huwa nasema do that small business you have, the business idea you have, do it in a professional way. Kama ni kukatakata sukuma, usikatakate kama mtu ambaye hakuenda shule, katakata kama mtu ameenda shule. Na pia kuna kazi zingine hazitawaisha. Nilikuwa nasema hata kazi ya kukatakata mboga, hata tusome vipi, haitaisha. Na si kumaanisha ya kwamba mkienda mahali mjipata nyinyi wote ni wa university ama mmesoma mpaka masters, ati hamhitaji those services. So what you do, you go and advance, you expand your mind, you apply the knowledge and skills that you acquired in school in that small business. Na utapata ya kwamba it will be able to sustain or even pay your bills. Yeah.
Sawa, asante sana and we wish you all the best. So, that was Daniel Njoroge Wanja, popularly known as Wanjugu, who is vying for the Thika Township Ward MCA seat, and he has urged us all to go and register as voters. My name is Juliet Muthoni. This is Thika Town Today, Countdown Edition. Thank you for watching and don't forget to subscribe.